Maiti 12 zilitolewa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha Karatina. Maiti zingine 17 kati ya wale 29 waliofariki zitazikwa maeneo ya Nyeri siku ya Jumamosi. Katika misa hii ya wafu iliyoshuhudiwa na wakazi kwa wingi wao, kulikuwa na hali ngumu yenye kimya kingi, pengine wenyeji wakitafakari na kutathmini kiwango cha ubaradhuli kilichotekelezwa. Wengi wa waliofariki walikatwakatwa vibaya na vijana wanaoshukiwa kuwa mungiki.
What happened in Mathira, what has happened here, is not a Kikuyu problem. It is not a Central Province or a Mount Kenya problem. This is a Kenyan problem.
What role have we played as teachers in educating our children, both on morals and everything else?
Na sio kubandika watu majina. Watu ni aina mbili tu, mtu ambaye anatii sheria na mwingine ambaye hatii sheria. Kwa hivyo mtu akikosea yeye mwenyewe achukuliwe, lakini ukibandika wote uanze kusaka, basi kila mtu atakaa na hofu.
Licha ya vijana wa kundi la mungiki kuhusika katika vifo vya watu hawa, neno mungiki halijatajwa kamwe katika misa hii ya wafu, pengine kuashiria kiwango cha jinsi jamii ya hapa inavyoogopa vijana hawa ambao wamekuwa kero katika jamii. Peter Moss, KTN Leo, Nderiti katika wilaya ya Kirinyaga Magharibi.